Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, asante kwa kuendelea kufuatilia channel hii ya Nuhu Online TV, na leo kuna kitu ambacho nakufundisha, naomba uwe nami. Karibu tena kwenye Nuhu Online TV. Leo tutaangazia changamoto zinazowakumba watumiaji wa VPN hapa Tanzania. Kama wewe ni mtumiaji wa VPN ili kufikia tovuti au huduma zinazozuiwa, basi hii ni video kwa ajili yako. Cha muhimu usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu inakupa mambo mengi sana ambayo yanakufanya wewe uwe na teknolojia, ufahamu masuala ya cryptocurrency, masuala ya blockchain technology. Kama bado na kwa muda mrefu sasa, watu wengi nchini Tanzania wamekuwa wakitegemea VPN kama chombo cha kufikia tovuti za nje ambazo mara nyingi hazipatikani kwa sababu ya vikwazo vya kiserikali. Sasa unajua nini? VPN ni Virtual Private Network, na hii hapa sasa inakusaidia kuingia yani kwenye nchi nyingine ambapo huko unaweza ukalogin. Na hata hivyo, hivi karibuni wengi wamekuwa wakishuhudia VPN zao zikishindwa kufanya kazi kama ilivyokuwa awali. Kwa mfano, VPN maarufu kama Express VPN na NordVPN sasa zinapata shida kuungana, jambo ambalo linawaacha watumiaji bila njia ya kufikia baadhi ya tovuti. Walikuwa wana uwezo wa kuingia kwenye YouTube, wakaingia YouTube za Kimarekani au za Kichina, sawa. Na hivi ndivyo vifaa ambavyo naviona vya kikompyuta ya kisasa kabisa. Na hii hapa ni Dell Media Victor AI. Je, hii inatokana na nini? Sababu kuu ni sheria mpya za udhibiti wa mtandao nchini Tanzania. Serikali imetekeleza hatua kali ili kudhibiti matumizi ya teknolojia, na moja ya hatua hizo ni kuzifunga baadhi ya VPN. Wanazifunga kwa sababu wanajua kwamba ukiendelea kutumia, mfano hautoweza kulipia bando, sawa, utakuwa unatumia VPN za bure. VPN ina msaada sana na lakini sasa wakati serikali inadai kuwa hatua hii inalenga kudumisha usalama wa mtandao, watumiaji wengi wanakutana changamoto kubwa ya kufikia huduma muhimu kama vile mitandao ya kijamii na huduma za kibenki. Yaani hii hapa VPN ukiifungua, maana yake hizi akaunti za huku zinafungwa, halafu inasoma ya kule sasa. Sawa, huwa inasoma kama ya Kimarekani huko, na watu wanaenjoy, wanafurahia sana. Kwa hiyo hali hii inawaathiri vipi watumiaji wa kawaida sasa? Kwa wale wanaotumia VPN kwa ajili ya kupata habari na huduma za mtandao, hali hii inazua maswali kuhusu mustakabali wa uhuru wa mtandao nchini Tanzania. Lakini VPN ukiendelea kuitumia huwa inakusaidia sana kutatua changamoto za kimtandao hapa nchini Tanzania. Na usisahau kusubscribe. Ingawa bado kuna baadhi ya VPN zinazoweza kufanya kazi, unaweza ukaendelea.
Kwema?
Okay, karibu.
Za kazi?
Ndio kwema. Ndio baba.
Ndio. Kuna kuja kumuona mgonjwa wangu hapa.
Utaingia tu ndani.
Sasa naweza kupata hata change hii.
Ulizia ndani.
Kule.
Yes, tunaendelea kidogo hapa. Usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu inakupa mambo mengi sana na inakusaidia wewe kuweza kupata. Na katika hiyo sasa, sawa, ikiwa wewe ni mtumiaji wa VPN au unahitaji ushauri kuhusu njia bora za kukabiliana na changamoto hii, endelea kutembelea Nuhu Online TV. Tutaendelea kutoa taarifa mpya kuhusu teknolojia na masuala ya mtandao. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate maarifa kila tunapoleta video mpya, na nipende kukutakia siku njema wewe ambaye umenifuatilia. Asante na kwa heri.